Mheshimiwa salamu, anasikia raha, anaona yes, huyu ameniheshimu. Kwa hiyo hivyo vitu. Kwa hiyo kwenye mwanadamu, kwa nini unashindwa kurekodi content? Kwa sababu haujioni mara kwa mara na haurekodi mara kwa mara. Kwa hiyo sauti yako pia haijawa registered kwenye ubongo wako. Ukiongea unasema kama nakoroma eh? Kama nzito, ni kwa sababu ya sauti yako kwenye ubongo wako haijawa recorded. Kwa hiyo inatumika kama vile ni kama ni external voice. Kwa hiyo hauenjoy kuisikiza. Kwa hiyo cha kufanya unavyorekodi kila siku, utazoesha ubongo kukuona na kukurekodi kichwani na sauti kurekodi kichwani. Kwa hiyo after 30 days kama una uoga utachukua content. Guys, mambo vipi? Nileta wine. Hii wine sasa watu ambao wanapata bloating sana na bewa tumbo linauma, hii ukinywa utaona tu you're very confident kufanya hicho kitu. So give yourself 30 day trial. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mimi zamani nimeanza kufanya sales kama foot soldier. Kama mtu amesoma sales anajua foot soldier. Foot soldier tunakuwa deployed. Haya, wewe nenda huku, wewe nenda huku, vamia. Iko hivyo. Kwa hiyo zamani tulianza kufanya mazoezi kwenye vioo, sio kwenye kioo. Habari saizi, naitwa yakaa vizuri hiyo. Mkuu, habari saizi. Yaani unatafanya practice mpaka uweze. So nyie mna camera, you can do that. Yeah, it was tough. It was tough. So anza kufanya mazoezi kwenye simu yako mwenyewe, hiyo camera. Sawa eh? Rekodi pale, rekodi pale, rekodi pale. Na kama pia unataka kurekodi content kwenye bidhaa zako, anza kurekodi without posting. Usirekodi with the idea of posting. Huto post. But ichukue tu video tu hivi. Hiyo ni nzuri, nzuri sana nimeipenda. Safi eh? Yeah. Na huko wewe rekodi tu, acha kwenye simu. Unachanganya pale, tega stand yako, rekodi ile, acha kwenye simu yako. Someday hii si ni post, imekaa vizuri, imekaa vizuri. Wewe ni post. Utaona tu your mood is different. Unaporekodi intentionally, I want to post this, auto post. Nataka nirekodi sasa niongee hapa. Eh bana mambo vipi? Nimepayuka hapo nguvu. Ehe, kwa sauti kubwa. Utakosea kwa sababu unajipa too much pressure. So usijipe too much pressure. Anza slow. Kimekutokea timu mistake. So record with your camera, use edit to edit. Kama unaweza tumia details application naitumia mimi, lakini kuna zile more professional tools za kutumia. Ila for now use edit Instagram, tumia simu yako as you go. Lakini kama hutaki hizo, tumia ile detail, you can record both cameras afu na post. The importance kwenye mtandao, the difference between anayeuza sana na asiyeuza ni nini? Tushazungumza hicho kitu. Nini? Anayeuza na asiyeuza tofauti ni nini? Sema kwa sauti. Consistency. Ipi? Na charo ya maana ipi? Consistency. Yaani wale wako pale ameshikilia hivi, kashikilia hapo. Every time unamuona, every time unamuona mpaka unamkariri. Unafanya biashara dukani, wako wakubwa sana kama Nifa, unaanza kutaja wa kwanza because tukiona sana tunakikumbuka. Soda yenye lebo nyekundu? Si? Kwa sababu unaona sana. Kwa hiyo na wewe ili uwe maintain your market, post and don't pressure yourself. Don't care about the likes, the comment, the shares. Show up every day. That's the point. Kwa these are the tools ambazo unaweza kuzitumia for creating. Sasa kwenye hizi tools kuna tools zingine. Rico iko wapi? Atupe demo. Kuna tools ambazo you can use. For instance, unaona aje Agnes anatumia stand using the camera. In tool number 1. Mfano kama wewe uko peke yako, hauna director kama brother hapo, you can use a tripod stand uko unajirekodi mwenyewe. Number 1. Number 2, kuna tripod ambazo zina AI device ambayo inaweza kukutrack. We have them kwenye gari eh? Vipo eh? Vinaweza kukutrack, yani unaiset, unaweka facial, ukimaliza unakuwa una. Sasa unaona hapa naona chuma nyuma na kutrack yenyewe. Umeona? Kama unaweza you can afford, unaweza kununua hizo. What do we have there, Samson? Ya picha. Zinakuwa size kubwa, size ya katikati, ndogo. Kwa hiyo ukiweka mfano maji mle ndani, ukipiga picha inatoka in the highest quality, you can share anywhere. Sawa eh? Unaleta eh? Aleta tufanye demo. Hii ni gimbal. Hii gimbal inaweza hii pia na track pia. Kwa hiyo kama utaweza, kama uko peke yako huna team, unataka kufanya inshallah unlock yote inshallah. So unataka kufanya content peke yako, you can use hizi device. Hebu unlock. Hii inaweza ukaifunga ikawa na kutrack. Kwa hiyo wewe unasema, so guys, leo nataka nikuonyeshe namna ya kupika yenyewe na kutrack na kufuata. Lakini pia kwa sababu ya kustabilize content zako, hii inaweza kustabilize kwa sababu imetengenezwa kwa mfano wa kichwa cha kuku. Kuku hata umfanyeje, kichwa kiko pale pale, si unajua eh? Ikiwaka inajistabilize yenyewe. Umeona?
Yenye. Lakini you can have something like this, brother, inawaka taa ndani, ina roller, so inafunguka hapa juu, unapiga picha vizuri, unaweza ukaipost Alibaba, eBay, kokote, kwa sababu ina quality standard inayotakiwa, lakini pia inaipa thamani bidhaa, muonekano na everything. Ngoja niko na Samsona tu demonstrate kidogo tuelewe.